Hello? Yes, unaongea na Mama Jimmy. What? Ameshikwa? No, wait. Hayden ameshikwa. Why? Ako wapi? Ameshikiwa wapi? Like ako wapi sahi? Kwa namba ya police station. Sawa, nakuja sahi tu. What is happening?
Ah, so wewe naona haja yako ni pesa eh? Ujali kuhusu wa watoto.
Hapana madam, mimi ile kazi yangu iko na customer care mingi na watoto walitaka tu niwasaidie. I was just offering my customer care services to them. This is just a whole misunderstanding.
Whole misunderstanding. But wewe, you are a grown up adult. Na naona you of sane mind. Huwezi jua kwamba zile vitu watoto wanafanya hapo kwa hiyo nini yako ni makosa?
Hawa watoto wanakujanga pale kufanya mambo yao ya masomo. Kwa hivyo wakati ambao afande waliingia, walinipata tu nikiwafunza hapo kutumia kompyuta, how to move the mouse, how to use the keyboard.
Yaani bado unapinga? Bado unakataa na tulikupata?
Afande, nilikuwa ninawafunza.
Kwanza wewe ni picha gani unaonyesha watoto mpaka ukuje kudanganyana hapa unaonyesha watoto ndio kazi mtu anafaa kuwa akifanya?
Hapana madam.
Eh?
Ni kweli.
Nilikuwa naonyesha tu.
Alikuwa anatufunza
Alikuwa anafunza kufanya nini?
kutumia kompyuta.
Kubeti ni kutumia kompyuta.
Alikuja tulikuwa tunabeti.
Yaani bado tumefika hapa na bado mnakataa. Kwani huyu mtu amewafanya nini? Madam, na hata sio kubeti tu. Hizo kompyuta zake tumepata hadi adult content. Hao watoto bado wanaangalia hapo ndani. Kwanza hao watoto wawili hata ujaribu aje wanamtetea tu, wanamtetea tu.
Hapana afande.
Na umepata mtoto wako pia yuko hapa?
Hapana, mtoto wangu hayuko hapa, lakini nawajua.
Au unawajua?
Eh, hao nawajua. Wanatembea tu kwa barabara wakiomba na wanasema wao ni orphan ndio wapeleke pesa kwa huyu.
Kweli wa Mungu, hatufanyangi hivyo. Hatufanyangi.
Wewe uko unaitwa nani?
Nne.
Donel. Na uko grade?
3.
Na wewe?
Hayden.
Uko grade?
7.
Na wewe?
Mimi niko baba.
Oh, kwa hivyo wewe ndio baba yao. Wewe ndio unawapeleka huko kubet? Eh? Baba, vile unakaa umechoka. Mnaendaga wapi?
Kwa barabara.
Alafu mkishaenda kwa barabara?
Kuomba pesa.
Alafu pesa yenyewe mkishaomba?
Tunaenda huko kwa saiba.
Kufanya nini?
Wanatuambianga twende tubet.
Enda mna bet. Na imagine wewe hata uwezi fikiria hao watu wanatoa pesa wapi ya kushinda hapo mahali na wanakulipa. Hebu fanya hivi tu mtu after all ashaandika statement yake, peleke huko mweke kwa sela. Wewe enda kwa sela.
Lakini
Nini?
Madam, thanks eh. Na tukikuhitaji tutakuita. Lakini for today thanks na asante.
Sawa
Yeah. Hawa watu hao hakuna mahali wanaweza enda mpaka wazazi wao waje.
Haya. Huyu mtu nimshughulikie.
Sawa.
Sawa.
Yes, please.
Hi.
Hi.
Inspector Mwala.
Yes.
Habari ya masiku.
Nzuri sana. Habari ya madays?
Mzuri sana.
Eh, na umenitoka siku hizi. Eh?
Si unaelewa tu lakini.
Okay.
Yeah.
Naona uko sawa. Kula peke yako kabisa. Naona mpaka mandibles.
Eh?
Mandibles zimetengenezeka.
Acha mambo yako.
Otherwise uko poa.
I'm not okay.
You are not okay.
Yeah, what is happening?
Where?
My son has been arrested, so I don't get.
Okay. What are you saying?
Jimmy. My son Jimmy.
Who is Jimmy?
Mwala, unajaribu kunichezea akili ama?
Okay.
Like sielewi?
Nini?
Nimepigiwa simu My son.
Who is Jimmy? Your son Jimmy?
Yes.
Ule kijana mdogo?
Kwani na kijana mwingine?
See, I know him.
Yeah.
The one Jimmy we are talking about.
Yes.
Your son.
Yes.
Amekuwa arrested wapi?
Wewe ndio unafaa uniambie kwa nini ameshikwa leo.
Jimmy anakuwaga wapi?
Si kwa nyumba after school. And Inspector Mwala, you know my son. Ni msomi.
Yes, I know.
Atokangi kwa nyumba after schooling.
You know, sielewi, wewe unaniambia Jimmy anakuwaga kwa nyumba and he's been arrested.
Sasa hapo ni wewe uniambie.
There was a raid today. So you want to tell me in that raid your son Jimmy was among the arrested?
Inspector Mwala, mimi ndo sikuelewi.
Yes.
Kwa sababu sijui kwa nini hao vinyangarika wako wamekuja kumshika. Tena unashika mtoto wangu kwa nini? So you tell me what is going on.
No, it's you. You tell me, I tell you, so that we understand. Because I'm not... Anakuwaga kwa nyumba na nani?
Na msichana wa kazi but si msichana wa kulala. So jioni akitoka basi. Inspector Mwala, tumekuwa maadui ama what is happening?
No, I'm trying to connect. Amekuwa arrested, anashindaga kwa nyumba. Do this, eh? Hakuna haja tuandike na mate na wino upo.
Sikuelewi.
Follow me.
William, uliniambia uko secondary school ya? Una board ama? Wewe ni day scholar?
Amanda?
Yes sir.
Yes, I understand, all is well.
Yeah, all is well.
Uh-huh.
Na prepare two statement yao nikingoja wazazi.
Madam, have a seat. Have a seat.
Hayden, you okay?
This is the mom to Jimmy Hayden.
Ngoja kwanza, umeumia mama, umeumia? Waja kugusa, si ndio? Talk to me. Hakuna mtu amekugusa?
Hakuna kitu tunaweza fanyia mtoto mama.
Na confirm tu.
Mzazi yuko hapa. So, ile mbio ulinipeleka nayo, niambia tumeshika, mniambia tumeshika wa mtoto wake hafai kushikwa.
But niko right, lazima nijue nini imefanyikia mtoto ndo ashikwe.
Okay, madam, pole. Kweli tumekukosea. Lakini ni vizuri sasa vile umeshakuja na mtoto yuko hapa, akwambie ni nini kimefanyika ndiye akajipata kwa police station.
Yeah.
Explain to mama what happened.
Jimmy, talk to me. See, we are friends. Niambie ni nini imefanyika?
Jimmy, ongea na mama.
Ongea na mimi daddy. Ni nini mbaya? Hmm? Kwani wamekutishia ama ni nini? Mbona unakaa kuogopa hivi?
Let me tell you this for the last time. Nimekwambia tunajua ni mtoto, hatuwezi dhuru mtoto.
But why is he scared?
Hatuwezi, we cannot threaten the child. Sisi tunajaribu kuongea naye kutafuta solution kwa hii shida tuko nayo hapa. Na kama unaona ametishwa ama kuna kitu amefanyiwa, labda ulize huyu mdogo akwambie ni biashara gani wamekuwa wakifanya ndio sababu akashikwa. Anaitwa Donnell.
Donnell, niambie nini imefanyika?
Tulikuwa tunaenda kwa barabara tunaomba pesa,
Eti mnafanya nini?
tunaomba pesa,
Alafu
tunaenda kwa cyber, tunaenda kubet.
mnajua kubet?
Hapana, tulikuwa tunafundishwa.
Aiden, sikupeangi pocket money? Sijakununulia baiskeli, kuna kitu unakosanga? Kwa nini uombe pesa?
Excuse me my dear, before tufike hapo pa ni nini sikupeagi, hawa watoto wakati wanaenda kuomba wanasema wao ni orphans.
Hayden, orphans!
Wewe, madam.
Mama, tulia hapo.
Have a seat.
We ni orphan. Hauna mama, hauna baba, si ndio?
Madam. Madam. Mtoto akisema ni orphan ako sawa.
But niko hai. Jimmy.
Excuse me, kupatia mtoto kila kitu is not a problem. Let me now be the child and speak to you. Iko hivi. Mtoto kuona mzazi ni orphan, it's light. Kwa sababu kama unatoka asubuhi,
So you want to say Jimmy is right kusema ni orphan?
can you listen to me? Unatoka asubuhi uyaonana na mtoto umeacha akilala, ama alitoka asubuhi akachukuliwa na basi wewe ukilala. Unarudi usiku saa ile mtoto amelala. Wacha nikwambie madam, mnaonana siku ya Jumapili, on Sunday.
But I normally take him out like
Listen, is that parent alive? Huyo mtoto si orphan? Haya, unasema mtoto tunawajia mtoto, tuko na mfanyikazi.
Mfanyikazi ni mama ya huyu.
My house manager takes care of him.
Yes, she takes care. Yeye ni mzazi. She's only helping you. But wewe unafaa kuonana na mtoto wako, mnazungumza. Have time with your child. Hii mbesa imewakula kichwa, imewaingia mpaka mkasahau majukumu ya kulea mtoto. Wanasema kwa Kiswahili msemo tamu kabisa. Kuzaa si kazi. Kazi ni kulea mtoto. Let's get into our children na to make sure tunaongea na wao kila wakati, tunajua mtoto yuko wapi, anashinda wapi, anashinda na nani na anafanya nini. My friend, si ulitaka nikulete ujue ukweli wa mambo, ulisema natesa mtoto.
But Inspector Mwala, I'm shocked.
Yeah, continue being shocked. Now iko hivi. It's either mbesa ama mtoto. Money or the child. Money, the child. Which one? Kapenda, you can finish with her.